Gavana wa Siaya James Orengo amekosoa hatua ya serikali kuwatafutia Wakenya nafasi za ajira katika mataifa ya ughaibuni, akieleza kuwa hiyo ni sawa na kuwatuma Wakenya katika utumwa wakati serikali ina jukumu la kubuni nafasi za kazi humu nchini. Mulindi Kare na taarifa zaidi kutoka Siaya.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua rasmi fedha za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kwenye kaunti hii ya Siaya, Gavana James Orengo amekashifu vikali hatua ya serikali kuwatuma Wakenya katika mataifa ya ughaibuni kutafuta ajira.
You don't lead a nation to turn your people into new slavery. Organizing Kenyans to go and work abroad as cheap labor is like new slavery. Is reverse slavery. That is modern slavery.
Orengo amekariri kuwa hatua hiyo ni sawa na kusaza Wakenya katika utumwa mambo leo.
So we want jobs to be created here in Kenya by proper investment in Kenya. People would get jobs here in Kenya. We cannot compete for jobs with citizens of other countries. That is the wrong economic foundation. We want job creation in Kenya. And he promised that he was going to create jobs in Kenya. Kweli ama urongo?
Wakati huo huo, Orengo hajaficha hamaki yake kuhusu shutuma dhidi ya mahakama, akishinikiza uwajibikaji.
The executive is not superior to the judiciary, and the judiciary is not superior to the executive. I challenge the Kenya Kwanza government that if you have any information, if you truly have information, if it is not mere propaganda or mere politics, why is it from the last 2, 3, 4 weeks we have not had any report of significance going to the Judicial Service Commission?
Hafla hiyo imefanyika katika shule ya upili ya Lunda iliyoko Gem na inatarajiwa kufanyika katika wadi zote 30 kwenye kaunti hii ya Siaya. Mulindi Keri.